Ikiwa imebaki masaa kwenda kuitazama burudani ya soka kutoka kwa vigogo wa soka nchini, Azam FC akiikaribisha Simba Sports Club. Mwana Simba hapa tunaona na uzi wake maridadi kabisa mwekundu. Mimi nataka unipangie kikosi cha Simba cha mauaji mbele ya matajiri kutoka Chamazi.
Leo kuwa naua.
Unaua.
Yaani kikosi cha kwanza kabisa naanza na Aishi Salum Manula, Tanzania 1 hiyo, yani ndo wa kwanza. Nakuja na tuseme nani, Shabarara yani. Pale namkamata Shabarara, mtu hatari yani.
Beki ya huku
Ehe. Nakuja huku dogo huku naitwa nani huyu dogo Mwenda yule. Hatari baba, hatari. Nakuja na hapa namba
hapo katikati hapo nazungumza beki namba 4 na beki namba 5. Center back.
Nakuja na mtu hatari. Mtu hatari kasimamisha watu wawili hata watatu. Nikimtaja hapa watu watatetemeka. Hapa watu watatetemeka.
Wazee wa kutetema.
Atatetemeka wapi? Ana matiti yule. Utatetemesha matiti wapi blaza? Matiti sisi hatutetemeshi matiti sasa hivi.
Nani na nani hao katikati?
Yupo Inonga. Yule babu wanamta babu yule. Yule sio babu yule. Yule mtu. Kile chuma.
Nusu mtu nusu chuma.
Nusu chuma, nusu mtu. Jamaa kawalaza wengi babu. Pale akisimama Onyango pale. Naua. Nakuja na namba 6. Mkude. Mimi namkubali, nampa saruti zote. Umeona?
Mnamuita nungunungu wenyewe.
Mkude mnungunungu yule anatisha. Umeona? Namba 8 namuweka hiyo nitakuwa nimekimbia mbali. Namba 7 namuweka nani huyu? Kanisaulisha jina huyu, sijui anaitwa nani huyu. Namba 7 huyu. Tuweke Okwa.
Okwa.
Okwa namba 7.
Sio mbaya.
Sio mbaya hiyo. Okwa. Namba 8 mtu kazi. Mtu kazi kabisa. Chama.
Chama.
Mzee yani mzee wa kutereza.
Triple C.
Mzee wa kutereza yani, mzee wa kuwatesa yani. Sauti kama zote yani. Umo kwa Mkapa watu wanakufa humo.
Anauliza sauti kuuliza.
Umo kwa Mkapa watu wanakufa yani. So utani. Namba 9 mnamjua? Jenerali.
Nani?
Jenerali babu.
Basi kwa heshima ya jenerali naomba wote tupate saluti kwake.
Hata pili. Saluti. Ndiyo saluti baba, saluti.
Saluti kwake. Bwana, saluti wana Simba. Saluti wakiwa wanaitoa saluti kuelekea kwa nyota wao kutoka Zambia, Moses Phiri Bakora ya Musa.
Saluti hiyo.
Hiyo namba 9. Twende namba 10.
Namba 9. Namba 10 namweka sa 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 ko.
Alafu kumalizia tumalizie kwa namna ambavyo anakuwa ananyunyiza.
Sako. Nyunyiza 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 nyunyiza.
Tunyunyize namna hiyo. Yes, tunyunyize namna hiyo. Hiyo namba 10.
Kabisa kabisa.
Namba 11.
Ndio. Namba 11 brother. Namba 11 nimweke nani huyu? Haya nikijua imenipita hii namba 11.
Nani namba 11? Tuumize kichwa hapo. Nani?
Namba 11 naweza nikamchukua namba 11 namweka
Wapo wengi, kuna yule aliyowapatia goli mbele ya mtani Okra Magic, kuna wapo wengi na
Okwa. Okra. Sasa hiyo namba 11 nampatia Okra. Okra kabisa. Hatari yule.
ndio.
Hatari kabisa. Akikimbia na nyasi, nyasi zenyewe zinamuogopa. Zinawaka chini. Zinawaka kabisa moto.
Okra alipofunga goli mbele ya mtani alivua jezi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunavua jezi au tuna
Ni tena mbona naipeleka huko?
Bwana Simba hawa bwana, chini ya Juma Mgunda.
Ile kwa vibe ile. Ndio.
Chini ya Juma Mgunda Simba hajapoteza mchezo.
Ndio. Ndio kabisa.
Leo hii mnakutana na Azam FC. Haiwapi mashaka?
Azam haiwezi akatupa mashaka. Kwanza wametuboa kubadilisha mechi kule. Wanaileta huko kwa Mkapa. Tutaifuata huko huko.
Nyie mlitaka Chamazi?
Tumetoka. Tupo pale pale. Tulikuwa tushajiandaa kila kitu sawa.
Sasa Chamazi si ndo atoki mtu kule ndugu yangu.
Chamazi pale. Chamazi pale tungemuwasha mapema. Aliona hapa tutapiga mapema, mashabiki watakuwa wengi pale Chamazi, akahamishia huku. Huku huku aibu. Tumemfuata huku huku, tunakuja kuchinja huku huku.
Kwani wewe safari umeifunga kutoka wapi?
Nimetoka nani Mbande pale.
Mbande.
Mbande pale.
Kule kule ina maana.
Kule kule.
Sasa kwa nini ushabiki timu ya nyumbani huko huko Chamazi?
Wewe mapenzi ya mtu hatari. Mimi nimezaliwa wakati nazaliwa hiyo damu ndio ikamiminika hiyo. Hiyo damu hiyo. Hiyo damu ndio imesababisha mimi nikaipenda Simba. Ndio maana mtu kitu chekundu hiki.
Kwa hiyo Simba hiyo umetoka nayo mbali, una historia nayo kubwa.
Historia kubwa. Historia kubwa. Mimi Simba huaga naisikia. Usitufananishe na wale. Usitufananishe na wale. Wale nimezaliwa nasikia hawafanyi vizuri toka enzi za Nyerere, brother.
Wale kina nani? Wale kina nani?
Kuna ndugu hapa kwenye jezi kuna magorofa, sijui magorofa, sijui majumba jumba gani hivi.
Ndugu zenu. Mtani huyo.
Mtani, mtani. Yule pale yule.
Nakwambia hivi brother, kimataifa si wapo shirikisho. Hiyo yenyewe washatoka.
Kabisa.
Washatoka pale.
Mbona bado mapema?
Hapa kwa watatoka sare hapa kwa Mkapa.
Bado mapema, hata mechi ya kwanza bado.
Hiyo tushafika hiyo. Hiyo tushafika bado siku ngapi?
Tukiweka utaifa mbele, mtani lazima afanye vizuri.
Baba, utani tushamaliza. Wao wanatuboa cha kwanza. Cha kwanza wanatuboa. Wanatuharibia. Sisi hatujawahi kupokea wageni. Hapa tunawapokea wageni. Hatujawahi, hata Mungu. Hatujawahi. Ila wao wakija wanawapokea. Hata kama wanajua tunashirikiana nao, wao wanatupiga. Wale Yuda wale. Wale Yuda.
Bwana mtani hapa, mtani wake na mwenye makombe mengi ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara ana kitu moyoni anakitoa leo hii kwamba mtani anawaboa.
Anatuboa sana.
Mtani anawaboa. Kwa nini mtani anawafanyia hivi?
Anatufanyia kitu kibaya yani. Yaani brother nikwambie, anatufanyia kitu kibaya. Sisi unajua tukiwa tunacheza mambo ya kimataifa yale.
Alafu yule nikwambie, yule anasajilia Simba tu.
Ndio.
Yaani yule, yaani wachezaji wake, yaani usajili wake ni kwa ajili ya Simba.
Sasa hivi amemwambia hivi, ajifunze Simba huku.
Hafanyi lolote kimataifa.
Anaanza kufuata nyayo za Simba. Ataweza? Ataweza?
Angalia, yaani hata makocha wanaochukua, makocha anaowaleta, yaani anakuja kwa ajili ya Simba.
Bwana mimi
Sikia anaifahamu Simba. Kwa hiyo yeye haji kuifunga timu nyingine zaidi ya Simba.
bwana mimi naomba tukomee hapo.